Je, unajua majukumu yote matatu ya kisarufi ya vishazi vitegemezi? Karibu katika darasa la Mwalimu Esther, tusome zaidi. Vishazi vitegemezi hutekeleza majukumu matatu ya kisarufi. Jukumu la kwanza, hutumika kama kivumishi. Jukumu la pili, hutumika kama kiwakilishi au kiima. Na jukumu la tatu, vishazi vitegemezi hutumika kama vielezi. Wacha tuangalie mifano katika sentensi ili tuelewe zaidi. Vishazi vitegemezi vinaweza kutumika kama vivumishi. Kumbuka kivumishi ni neno au fungu la maneno linalotoa habari zaidi kuhusu nomino. Angalia sentensi ifuatayo. Wanafunzi waliotia bidii masomoni walipita mtihani. Hapa kishazi kitegemezi ni kipi? Waliotia bidii masomoni. Kinatekeleza jukumu gani? Kinatuambia zaidi kuhusu wanafunzi. Ni wanafunzi wepi walipita mtihani? Ni wanafunzi waliotia bidii masomoni. Basi hapa kishazi kitegemezi ni kivumishi. Mti ulioanguka jana umeondolewa. Ulioanguka jana ni kishazi kitegemezi na hapa kinafanya kazi ya kuvumisha. Ni mti gani uliondolewa? Ulioanguka jana. Vishazi vitegemezi pia huweza kutekeleza jukumu la vielezi au chagizo. Kielezi hutuambia zaidi kuhusu kutendeka kwa kitendo. Kilitendeka lini, wapi, vipi, mara ngapi. Tazama sentensi zifuatazo. Wageni walifika tulipokuwa tukiimba. Kielezi ni kipi? Wageni walifika lini? Tulipokuwa tukiimba. Tulipokuwa tukiimba ni kishazi kitegemezi lakini kinafanya kazi kama kielezi cha wakati. Mti ulianguka walipokuwa wameketi. Kishazi kitegemezi hapa ni walipokuwa wameketi. Mti ulianguka wapi? Walipokuwa wameketi. Basi kishazi kitegemezi pale kinafanya kazi kama kielezi cha mahali. Mwanafunzi aliandika insha alivyoelekezwa na mwalimu. Mwanafunzi aliandika insha vipi? Alivyoelekezwa na mwalimu. Kishazi kitegemezi alivyoelekezwa na mwalimu kinafanya kazi kama kielezi cha namna. Vishazi vitegemezi pia huweza kutumika kama viwakilishi au kiima. Angalia sentensi zifuatazo. Waliofika jana walipokelewa vyema. Hapa tunaongea kuhusu kina nani? Waliofika jana. Basi waliofika jana japo ni kishazi kitegemezi kinafanya kazi kama kiwakilishi na pia kama kiima. Lililoiva limeliwa. Hapa tunaongea kuhusu nini? Lililoiva. Kwa hivyo lililoiva japo ni kishazi kitegemezi kinafanya kazi kama kiwakilishi au kiima. Natumai umeelewa kuwa vishazi vitegemezi vina majukumu matatu ya kisarufi. Vinaweza kutumika kama vivumishi, vinaweza kutumika kama vielezi au chagizo, vinaweza kutumika kama viwakilishi au kiima.